Karibu katika episodi ya 11 ya recap yetu. Kama bado hujatazama episodi ya 10, basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen wako ili tuweze kwenda pamoja. Bidada Seli kwa huzuni sana alikuwa akiwaaga hawa masoja lile na kuambia kwamba atakwenda kukutana nao wakati mwingine kama Mungu akipenda. Basi kiasi fulani hivi masoja walijisikia huzuni sana, kwani usiku wa leo anatakiwa kurudi nchini Korea Kaskazini. Lakini kama tunavyojua, Mwamba Menbok alikuwa na siri nzito sana ndani yake. Kumbe bana, hapa wanavyoongea mazungumzo yote yeye ameyaunganisha na Mwamba Chogeng. Kwa Chogeng anasikia kila kitu kinachoendelea. Na mpango wa Chogeng ikawa kwanza kummaliza captain, alafu pili kummaliza bidada Seli. Wote wanatakiwa kupotea katika maisha yao siku ya leo. Alafu ghafla tu bidada Seli akawa anapokea simu kutokea kwa kaka yake akisema kwamba mama yako ni mgonjwa sana, unatakiwa kwenda kwa mama. Kumbe bana, kaka mtu naye anashirikiana na Chogeng na lengo lake ni kummaliza bidada ili aje kulisi kampuni kiwepesi tu. Na akawa anamkabidhi Chogeng ramani ya wapi angako bidada atakuwa anaelekea. Akasema ukifuata hii ramani huku bidada ndiko atakakokuwa anaelekea kwa mama yake. Kwa hiyo hapo sasa ndio utakwenda kummalizia huko. Mimi kikubwa tu nataka bidada atoweke katika ulimwengu huu. Mwamba Menbuk akaendelea kutoa taarifa za kila hatua ambayo anaipiga na kumpatia Mwamba Chogeng. Sasa wakati bidada ametoka nyumbani kwenda kwa mamake huko ambako anaumwa, ghafla tu kuna magari kama mawili hivi alikuwa akimfuatilia kwa nyuma. Akashtuka kwamba usalama wake huko sifuri kabisa. Ghafla tu bidada akawa amezingirwa, hakuwa na namna nyingine yeyote ile wala hakuwa na kwa kuelekea. Vikaonekana vidume vya shoka kama vinne vikiwa vimeshika marungu, wamepewa oda moja kusambaratisha kabisa mwili wa bidada, yani hata sura yake isitambulike. Lakini jambo la kushangaza, wakaonekana watu wanne wakiwa wanashuka katika gari ya bidada, na kumbe walikuwa ni wale wanajeshi kutokea Korea ya Kaskazini. Sasa mchongo mzima ulikopo vipi? Mwamba Menbok hakuwa tayari kumsaliti captain kwa wakati huu. Sasa kwa kuwa hawa jamaa ni masoja afu hao wengine ni wahuni tu, masoja kumbuka kwamba wana mafunzo mazito, waliwashambulia wa jamaa japokuwa hawakuwa na mpango wa kuwaua, waliwapiga vibaya sana. Ndio bidada akagundua na usalama mkubwa kiasi gani hawa jamaa kumbe ndio wanapiga kiasi hiki. Unajua nilikuwa nawachukulia wazembe wazembe tu, kumbe wanapiga kiasi hiki hawa jamaa. Na huku upande wa pili ambako bidada alikuwa anaelekea, kwa maana ya kwamba alipigiwa simu kwamba wazazi wake wanaumwa, Mwamba ndo alikuwa ameelekea huko, akakutana na wauni kama wote wakaanza kumshambulia. Lakini kumbe bidada alikuwa amewaandaa pia naye wauni wake wale wanaokaga chini ya ghorofa lake, akamwambia kuwa aende kumsaidia jamaa. Lakini pia hata wale masoja lile kutokea Korea Kaskazini na wenyewe walikuwa wameungana na hawa wauni ambao wanashindaga chini ya ghorofa. Kwa hiyo timu ilikuwa kubwa sana. Mwamba Chogeng akaanza kushangaa kuona kwamba kumbe ina maana Menboko alimsaliti eh. Mwamba akanyanyua bunduki ili aweze kumpiga Menboku, lakini akazuiliwa. Akaambiwa kwamba huu ni mchezo unaohitaji ngumi, yani leo zitapigwa hapa mpaka utaelewa kwa nini ujambazi hauna faida. Sasa wakati kila mtu yuko busy huku ndani kumdunda mwenzake, ghafla tu Mwamba Chogeng akaweza kumbatisha huyu Menboku, akaanza kumvuta huku nje chobingo, piga kweli kweli. Sasa wakati anaendelea kumpiga, bidada Seli alikuwa anaona hilo tukio zima mpaka akawa anasikitika. Sasa Mwamba Captain akawa naye anatoka nje kwa sababu alikuwa hamuoni Menboku, ila anatoka nje hivi anagundua kwamba kumbe yuko kwenye target. Bidada haraka sana akawaisha gari kuisogeza mbele. Kwa hiyo Mwamba Chogeng alipopiga risasi ikaenda kumpiga bidada aliyekuwa ndani ya gari, na Chogeng akataka kwenda kumpiga kabisa hata captain ili naye aweze kumwangamiza, lakini wakati huo huo Mwamba Menbok akaibuka akiwa ameshika bunduki. Hatukujua upande wa Menbok na huyu Chogeng uliishiaje, lakini hapa tunaonyesha upande wa pili ni kwamba bidada Seli anawaishwa hospitalini, kila mtu ana hofu sana. Kwa bahati mbaya sana hii safari yao ilitakiwa ifanyike leo ikawa imeahirishwa, kwa hiyo hawatorudi tena leo Korea Kaskazini. Mwamba alikaa hapo hospitalini kama siku tatu hivi. Sasa dada yake na bidada Seli anayefahamika kama Sang'a akawa anamuuliza huyu mfanyakazi wa bidada Seli, huyu kijana ambaye kila wakati yuko nje ya mlango ni nani? Lakini yule mwamba kwa sababu alitambulishwa kwamba huyu ni bodyguard, basi akasema huyu ni bodyguard, mlinzi wa karibu wa bidada Seli. Akasema sawa basi naomba profile yake, yani taarifa za huyu mtu. Lakini huyu jamaa akasema mimi taarifa zake sina. Akasema sasa kama mtu huna taarifa zake anamlindaje bidada? Hebu mwambie atoke hapo na utakwenda kutafuta mtu mwingine tofauti. Lakini kumbe hata mwamba Chogeng naye alikuwa ametoka salama katika ule msaala alipokuwa anatishiwa bunduki na mwamba Menboku. Sasa ilikuwaje kwaje mpaka akaachwa salama? Basi kwa kuwa taarifa za mwamba huyu captain ambaye ni mlinzi wa bidada hazipo, akawa amefukuzwa kazi na akaambiwa kwamba atakwenda kutafuta mlinzi mwingine. Kwa hiyo jamaa akawa anasimama tu nje ya gorofa anamsikilizia bidada anaendeleaje huko ndani. Lakini ndivyo bidada naye alikuwa amepata fahamu. Hapo hapo akaanza kunyosha kidole hivi akihitaji kuweza kuonana na bodyguard wake wa karibu. Hao wengine wote wakaanza kushangaa, ina maana bodyguard wako wa karibu ndo ana umuhimu kiasi hicho mpaka unatufukuza sisi? Akasema ndio, namhitaji bodyguard wangu. Mwamba alivyoingia ndani amepigwa na baridi sana kule nje. Sasa jamaa alikuwa anatirika machozi, akasema nilikuwa na hofu sana juu yako. Bidada akasema asante kwa kuwa na hofu na mimi, na mwenyewe hata katika hali yangu ya ugonjwa nilikuwa na hofu na wewe eti. Basi bwana, ikawa ni makumbatiano tu humo ndani. Sasa wale masoja lile bana ndo wakawa wanakimbia na wenyewe baada ya kupata taarifa kwamba bidada ameweza kufanya nini, kuamka. Basi bana, wanaingia tu ndani wanakutana na captain amemkumbatia bidada sana tu mpaka wakaanza kuona aibu. La captain na yeye bana, kukumbatiana gani huko bana, anamkumbatia bidada ambaye ni mgonjwa namna ile. Basi bidada akasema mashemeji, karibuni ingieni. Miamba walipopewa fursa ya kuingia na wenyewe wakataka kuanza kukumbatia bidada. Jamaa akawazuia, pumbavu nyie, mnataka mkumbatie mke wenu huyu, nendeni mkoe kule kule Korea Kaskazini, sawa? Msilete ujinga.
Ujinga kabisa. Yaani mimi nikumbatie na nyie mkumbatie, peleka mkono pale, salimia kwa mkono. Basi miamba kinyonge sana akaanza kumsalimia shemeji yao, oh, shikamoo shem. Ah, okay, hapana samani sasa hivi shem. Ah, sisi tumechanganyikiwa kidogo, kapteni ametuchanganya sana hapa. Na lakini bidada Seli akiwa katika eneo hili la hospitali alikuwa ameletewa rekoda fulani ambayo inaonyesha mamake akiwa anakiri wazi kwamba ile siku aliyokuwa amemwacha mwanae katika eneo la fukwe za bahari hakuwa amemwacha kwa makusudi, ni kwamba mamake alitaka kwenda kujiua, lakini baadaye baada ya kufikiria atamwachaje mtoto wake ndo akawa anarudi, ila kwa bahati mbaya akakuta mtoto wake hayupo. Anajutia sana kile kitendo alichokuwa ameweza kukifanya, naomba mwanae amsamehe sana. Bidada alijikuta analia tu katika eneo hili la hospitalini. Lakini baada ya hapo bidada Seli alikuwa amerudishia ripoti yake na taarifa kamili ya kiafya, akawa anamwambia mwamba captain kwamba yani sasa hivi mimi nitakuwa sivai bra. Kwa sababu gani? Kuna eneo ambalo nimeambiwa nikiguswa tu hapo katika eneo la mgongo basi nitakuwa napata maumivu, kwa bra nitakuwa sivai. Mwamba akamwambia bidada, mbona poa tu, wewe ni mtoto wa chuchu saa 6, wewe sio saa 8 wala saa 12. Jiamini bidada, uwe na amani. Yaani kakovu kalisasi moja tu kanakupa mawenge. Mimi mwenzako nina makovu mpaka jumlisha na rejareja. Kovu lingine ili hapa kwenye kiuno, angalia vizuri hapa kwenye kiuno kwa nyuma, unaliona ile kovu ile? Achana na hilo sasa, njoo hapa kwenye bega, ili hapa, ili hapa, ili kovu juzi juzi tu hapa kati, ili kujingine ili hapa, unaliona ili risasi ya AK47. Kuna lingine lilikuwaga la kichwa, ngoja kwanza nikuoneshe. Bidada akawa anamkagua kichwani, kumbe mwamba alikuwa anamzuga bidada ili angalau aweze kumkisi. Dakika hizo hizo bana, tayari masoja lile na wenyewe akawa anaingia, wakakuta bosi wao yuko kumkisi bidada. Bosi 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 bosi, jamani wa moto bosi mwaka huu. Lakini kuja kutazama mara mbili mbili wakagundua bosi wao mpaka alikuwa amefungua vifungo vya shati. Kumbe bosi bana alikuwa anamuonesha bidada makovu yake, wakajua kwamba bosi ndio hivyo bana, akataka kutafutia watoto hospitalini. Bidada Seli naye akataka kusimama kidogo, lakini mwamba akamwambia hapana hapana hapana, lala kwanza. Akawa anamlaza, anyanyuka taratibu, afuvuta pumzi. Basi masoja lile wakiona hivyo wanatamani wawe hata kesho yani. Mwamba akawa anamfanyia bidada kila kitu, yani hata kumfungulia vinywaji, kumfuta usoni. Miamba akawa anatazama mpaka wakaanza kuona aibu, akasema jamani tutoke tutoke, tunatiana hasira humu ndani. Lakini dakika hizo hizo baba yake na bidada Seli akawa amekuja hapa hospitalini na akawa anasema kwamba mtu aliyekuwa amekupiga risasi inasemekana ni mfungwa kutokea Korea Kaskazini. Baba mtu akawa anauliza, je, unajuana na huyo mtu? Lakini bidada alisema hapana. Kabla ya kusema nafahamiana naye au sifahamiani naye, kwanza ngoja niwaplayie rekodi ya kipindi ambacho niko hapa hospitalini. Sasa ndo akawa anasikiliza bana. Kumbe bana kaka mtu na dada mtu ndio alikuwa amemuita huyo mtu wa Korea Kaskazini lengo amuue bidada. Sasa muda walipogundua kwamba dada mtu hajaweza kufariki, wakawa wanabishania hapa hospitalini. Ina maana huyu jamaa alishindwa kumuua kweli bidada. Sasa haya mazungumzo yao kumbe alikuwa anarekodiwa, bidada alikuwa na rekoda. Mzee alikasirika sana kusikia habari zile na akasema kuanzia leo nitatoa share zote za wewe mwanangu, na kuanzia sasa hivi share hizo zitakupa mali ya kampuni na wewe hautakuwa na share yoyote katika kampuni kwa kufanya jaribio la kutaka kumuua mdogo wako. Lakini wakati mwamba captain anatoka pale katika eneo la hospitalini, alipishana na yule mpelelezi wa Korea Kusini ambaye alikuwa anapeleleza kesi ya bidada kuweza kushambuliwa na mwanajeshi kutokea Korea ya Kaskazini ambaye ni mfungwa. Hasa kumbe hata dada yake na bidada Seli naye alikuwa amefanya upelelezi akagundua kwamba hata captain naye anatokea Korea Kaskazini. Kwa akampigia simu yule mpelelezi akamwambia kwamba hata huyo mwamba ambaye anashinda sana na bidada Lee anaonekana pia ni Mkorea Kaskazini, tena ni mwanajeshi. Na wakati huo kumbe mwamba captain alikuwa anawaaga hawa wafanyakazi wenzake hawa na kuambia kwamba jamani, mimi natoka, lakini kama nisiporudi naomba mfanye utaratibu wa kuweza kurudi Korea Kaskazini. Kama nikirudi basi tutarudi kwa pamoja mpaka Korea Kaskazini. Walijua tu kabisa kwamba mkurugenzi anachokwenda kukifanya huko kinatisha. Mwamba leo ni mguu kwa mguu mpaka kwa mwamba Chogeng. Tena leo alikwenda na bunduki kwa maana ya kwamba haachi mtu salama, yani leo amezamiria kumsambaratisha Chogeng mazima. Lakini ukumbuke kwamba hata wale walinzi wa Korea ya Kusini wameshapata taarifa kwamba kuna mwanajeshi kutokea Korea Kaskazini ambaye yuko hapa ndani, ambaye si mwingine ni mwamba captain. Kwa hiyo walikuwa wanamfuatilia licha ya kwamba jamaa alikuwa anaelekea kwa Chogeng, lakini pia alikuwa anafuatiliwa na hawa wanajeshi wa Korea Kusini. Mwamba alipoingia ndani hakutaka kuwa na maswali mengi, akamnyoshea Chogeng bunduki na akamwambia kwamba dakika yote na kusambaratisha, kwa nini unamfuatilia bidada? Lakini hata kabla hajajibu, mara ghafla tu askari wa Korea Kusini wakamwambia nyosheni mikono juu na asisubutu mtu kuchezesha hata pua. Sasa Chogeng akiwa anajua kwamba hana cha kupoteza, akachukua bunduki yake akataka kumshambulia mwamba. We, askari wa Korea Kusini walimshambulia, yani walimng'ang'ania kwa hizo risasi mwamba mpaka chini nde. Huwezi kuamini, Captain alishuhudia mtu ambaye aliyaondoa maisha ya kaka yake akiwa amesambaratishwa na askari wa Korea ya Kusini. Sasa msala mzito umebakia kwa mwamba Captain ambaye anatakiwa kujibu mashtaka yake. Kwa nini Mkorea Kaskazini yuko ndani ya Korea ya Kusini alafu yeye ni mwanajeshi? Ishu nzito hiyo. Lakini mwamba wakati anapoteza maisha alisema kitu kimoja tu kwamba nilishatuma taarifa Zako kwamba upo huko Korea Kaskazini, lakini pia aliyehusika katika kuwasafirisha pia wale washikaji zako ni mwamba ambaye ni mkuu wa majeshi. Kwa hiyo mpaka familia yako iko kwenye matatizo sasa hivi. Jamaa alipoyasikia hayo alitamani hata kujipiga risasi, lakini ghafla tu maaskari kutokea Korea Kusini wakamwambia asisubutu kufanya jambo hilo hata kidogo. Pia akaja kukamatwa na watu wa upelelezi. Huku upande wa pili masoja lile na wenyewe walikusanywa kama mafungu ya nyanya. Bidada hakuamini kabisa, masoja lile hawa amewazoea sana, akajichomoa mpaka madripu akaanza kuwafuata hawa wapelelezi na kusema kwamba mimi nitaelezea kila kitu, mimi ndio sababu ya hawa watu kuja katika nchi hii, tafadhalini sana msifanye jambo lolote baya kwa hao watu. Lakini huku vikosi vya upelelezi wakaanza kupitia picha za CCTV camera zikimuonesha mwamba kutoka alipoweza kufika hapa Korea ya Kusini nini ambacho alikuwa anakifanya. Walikuja kugundua kwamba jamaa alikuwa anafanya matendo mema kutoka siku ya kwanza alipoweza kuingia. Sasa wakamuuliza ulikuja kufanya nini huku? Basi mwamba akaamua kudanganya, akasema kwamba nilipata taarifa ya kwamba bidada Seli ni mwanamke tajiri sana. Kwa hiyo mimi plani yangu ilikuwa ni kuja kuishi naye kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana, nilikuwa namfuatilia kwa njia za mitandao. Kwa hiyo nikaja kumtafuta huku na kuanza kumtongoza. Kwa hiyo alificha taarifa kabisa kwamba bidada Seli hawahi kuangukia katika nchi yao. Lakini kuhusiana na wale wasaidizi wangu ambao tuko nao kule nchini kwangu, wale walikuja hapa kwa sababu ya ishu moja tu ya kimichezo, lakini kwa sababu walikuja kunikuta mimi huku wakajikuta wameingia katika ishu ya mimi hapa, lakini sio kwamba wao walikuja kwa ajili ya ishu hii. Hasa huyu mwamba mpelelezi akisikiza maelezo ya bidada na mwamba ambayo anaeleza mwamba captain haelewi kabisa, akamwambia kwamba hebu je, mnajua kwamba mnanichanganya, hebu kutaneni kwanza, ongeeni, alafu ndio mtoe maelezo ya pamoja, kwa sababu sielewi. Huyu bidada anaeleza kwamba aliangukia Korea Kaskazini, alafu wewe unasema ulimuona kwenye mtandao ukaja kumfuata huku. Sasa ukweli ndio upi? Naomba mjadili kwanza ndio mniletee statement iliyoweza kunyoka, sawa? Na hata kaka mpelelezi kidogo anatoa mianya ya watu wawili kuweza kujadili, kwa sababu anajua kwamba bidada ana hela sana, alafu ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana katika nchi na baba yake ni mwenye nguvu sana. Basi wawili hao walivyoachwa waweze kudiscuss, mwamba akawa anasema mimi nilikuja hapa kwa lengo moja tu la kumwangamiza au kumtoa kabisa Chogeng, na lengo kubwa kabisa ilikuwa ni kumwangamiza Chogeng kwa sababu aliniulia kaka yangu. Kwa hiyo katika ripoti zako zote hauna uhusiano na mimi hata kidogo, mimi ndo nilikupenda wewe. Bidada alishangaa sana. Mwamba alikubali kubeba lawama zote na wala hakutaka bidada aingie katika doa la kuweza kumuingiza mtu kinyume na sheria ndani ya nchi ya Korea Kusini, akizingatia kwamba bidada anamiliki makampuni. Kama ikigundulikana hivyo, lazima itashusha hadhi ya kampuni zake na biashara zake zitayumba sana. Kwa hiyo jamaa alijitoa sadaka kwa ajili ya bidada. Lakini neno moja ambalo lilikuwa ni baya zaidi, jamaa alisema kwamba nikirudi nchini Korea Kaskazini huenda nisije nikarudi huku tena. Bidada alinyanyuka kwa hasira akatembea, na kwa sababu alikuwa na jeraha la risasi akajikuta amesimama njiani hivi na akazimia. Moja kwa moja bidada aliwaishwa hospitalini, ila anafika tu hospitalini bana, hali yake inazidi kuwa mbaya. Daktari anasema kwamba kutokana na jeraha alilokuwa nalo na stress ambazo anazipitia bidada zinasababisha hali yake iwe mbaya kiasi hicho. Mwamba alimtazama bidada pale hospitalini mpaka alipoweza kufungua macho, lakini jamaa akaweza kujificha ili bidada asije akamuona. Ghafla tu maafisa wa upelelezi wakaja kumkamata mwamba. Tumebakiwa na episodi moja tu ambayo itakwenda kutupa fainali ya series yetu nzuri sana ambayo tulikwenda kuianza kuanzia katika episodi ya kwanza mpaka hapa tulipoweza kufikia. Ni kusiwe ambaye bado hujagusa ama kusubscribe kufanya hivyo, lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kukuza YouTube yako ni muhimu ukasikiza tangazo hili ambalo linakwenda sasa hivi. Hivi unajua kuwa PVP Media Max katika kitengo chake cha IT wanatoa huduma ya kuuza chaneli za YouTube ambazo zimekuzwa na PVP Media Max, lakini pia wanatoa huduma ya kukuza chaneli kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1000 ndani ya siku moja tu. Alafu ile changamoto inayowatesa wengi kufikisha masaa 4000, basi changamoto hiyo inatatuliwa ndani ya siku mbili tu kama tu ukishirikiana na PVP Media Max. Mamia ya watu wameshashtukia mchongo na watu wanatengeneza mkwanja mzito. Kama hujui utafungua chaneli ya YouTube na uelewi nini cha kwenda kufanya, tunafundisha namna ya kutumia AI, yaani video ambazo unatengeneza wewe mwenyewe pasipo hata kuweka sauti yako wala picha. Hizi video zinajitengeneza zenyewe kwa kutumia maandishi tu.
Nilidhani radi inagonga juu ya paa mpaka niliposikia ikigonga chini ya ardhi. Na pale kwenye maji ya barabarani, kitu kilining'inia kama kamba, lakini kilikuwa ni ngozi ya nyoka, imeandikwa jina langu. Kuanzia siku hiyo, pesa zilianza kutoka sehemu ambayo haiwezi kutoka pesa, kaburini.
Tu. Mbona hii ni zaidi ya ofa? Yaani unajifungulia akaunti ya YouTube, baada ya hapo inakuzwa mpaka kufikia vigezo ndani ya siku moja, kisha baada ya siku mbili inatimiza masaa, siku ya tatu unafundishwa namna ya kutengeneza content. Alafu kilaini tu ukiwa nyumbani unatengeneza mkwanja mzito. We bwana we, upewe nini? PVP Media Max ni zaidi ya burudani na ni zaidi ya ajira. WhatsApp katika namba yetu ya simu ni 0622113984. Huduma zetu ni gharama nafuu kabisa. Kwa shilingi 100,000 tu unatengenezewa channel na kukuziwa. Kumbuka, ofa hii itakapoisha gharama itakuwa kubwa zaidi. Wahi sasa, patia huduma yako, tengeneza ajira yako binafsi.